Pengine hata anampatia maombi ya kuomba na yeye anaomba na wale wengine wanaomba kwa sauti, lakini kuna wale wanachukua bag, watapiga picha kitambulisho ya huyo mtu, wapige pengine makadi za hospitali, details na documents zenye ziko kwa bag, alafu atachukua tu hata akiwa hapo nyuma, kwa sababu imepigwa picha. Sasa yule amesimama hapo, sasa atamuonyesha, maana kichwa huyu mama iko hapa. Sasa yeye ataanza kumwambia, kwa mfano, wacha nikuonyeshe mfano vile tulikuwa tunaifanya hiyo unabii wa uongo. Kwa mfano nitasema kama mimi ni mnabii wa uongo, nimemwombea, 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 alafu nimwambie na ninasikia Roho wa Mungu akinieleza jambo fulani, kuna shida ilianza kupigana na maisha yako 1984. Ni nini ilifanyika 1984? Kwa hivyo ni ID nimeshaona alizaliwa 1984.
Alizaliwa huo.
Kwa hivyo ataniambia nini? Mchungaji, hiyo ndio mwaka nilizaliwa. Hajui hata akiwa hapo, maana hana hiyo, what you don't know is too big for you. Hana hiyo knowledge ya juu ya kwamba ati kwa bagi yake kuna mchezo unaendelea. Na nimwambia hapo ndio shida yako ilianzia. Utaenda ufanye investigation, lakini nikiwa ninaomba, nimefunuliwa ya kwamba kuna watu walikuja wakakushika, na baadhi hapo kuna nyanya mmoja mchawi sana, ninamuona amejifunga kitambaa nyekundu na vitambaa ingine ya nyeusi kwa kichwa, na huyu ndiye alikushika na hiyo kitovu yako kama haijapona, kuna uchawi alipaka kwa hiyo kitovu yako, na ndio naona hata ndoa haiwezi ikasimama. Na unajua watu wengi general, ndugu yangu Ali, mtu yote umeoa, unajua kunanga ndoa nzuri na hakuna ndoa inakosanga changamoto. Kwa hivyo hiyo sio unabii ninamwambia, hiyo sasa ni intelligence, maana sasa ninaleta shida za kawaida, psychological game.
It's a psychological game.
Maana namwambia ndio maana unaona ndoa zako zimekuwa na shida, hauwezi ukakuwa na amani kwa ndoa. Hata ndoa ya wachungaji inakuanga na shida. Kwa hivyo hata huyu nikimwambia hivyo sio unabii, lakini kwa sababu ana relate na kitu ninamueleza sasa, na nimemtajia kitu moja kumuhusu ambaye hajaiambia mtu kanisani, hiyo jina mahali mwezi ambaye alizaliwa. Sasa lazima ataamini kila kitu nitamueleza. Kwa mfano kukue na kadi nyingine ya hospitali, pengine alienda hospitali akapewa pengine kadi ya hospitali, ama wakati analipa kwenye hospitali pengine akapewa ka receipt ziko na detail ya hospitali. Nimwambie ndio maana kuna roho naona ulisukumiwa ya magonjwa, na hata ninakuona kwa hospitali fulani na nitaji jina ya hospitali.
Kama ana pesa unakula zote.
My friend, hiyo ni baadhi. Na isitoshe turudi tumwambie kuna uchawi ninaiona kwenyu nyumbani, na hiyo uchawi ikimaliza siku 7 watu kwa hiyo boma watakufa. Tayari nisha win imani yake. Kwa hivyo kitu yote ninamwambia anaichukua from perspective ya kwamba huyu mtu anaona vitu ambaye anaongea. Sasa nikimwambia hiyo safari tutapanga. Kwa hivyo ukitoka hapa saizi, hata usiangalie nyuma, enda haraka mpaka nyumbani kwako saizi. Kwa hivyo tunajua huyo mtu pengine from a view, a story tunajua kumuhusu, pengine ni mama ana pesa ama mzee ana pesa. Hapo ndio tutatuma kijana huyo, mama akiingia kwa gari yake ama kama ataenda kwa mguu, fuata huyo mtu mpaka mahali anaenda kwa siri tu.
Kisiri siri tu.
Na yule tutatumia ni wale sasa vijana wakazi wa background, hawaonangi kwa madhabahu, maana anaweza muona hapo aseme na mbona huyu mtu nimemuona kanisani. Kuna wale sasa wa hiyo kazi sasa pengine hata washiriki kanisani, hawa sasa ni outsider mercenary sasa.
Hawakujagi hata kanisani. Hata hawajui kama mambo ya kanisa. Wamepewa kazi.
Manabii wa uongo huwa wanatembea kwa manabii wa uongo. Na ukitaka kujua manabii wa uongo, ukispot tu mmoja, angalia close associates wake. You don't need to be told ati huyo ni wa uongo. Wote, hata huyo ukiona ako connected na mwingine, usiwatetee, because what I'm telling you, I've been there. Yeah, so I know. Na unaona wale ambao ni watumishi wa Mungu wa kweli ama manabii wa Mungu wa kweli wanakuanga na very few friends, na hao pia utapata wanatembeanga, hata ukiona kwenye mitandao wakifanya mikutano, crusade na vitu kama hizo, huwa wanajihusisha wenyewe kwa wenyewe, maana mbegu mbaya na nzuri huwa hazipelekani. Maana injili ya huyu akihubiri, huyu ataona ni kama anamfight huyu, naye anasema huyu mtu anatupiga, maana haonangi mambo ya watu. Na kwa mfano wakati hiyo ndio tulikuwa tunatumia sana Airtel, wakati huo walikuwa na zile subscriptions zao ambazo zilikuwa cheap sana, free. Mahali sasa simu ukiweka umesubscribe Airtel yako, ile simu nyingine ya yule mtu ako pale naye amesubscribe yako kwa mlango. Sasa game ilikuwa inafanywa hivi, ndugu yangu Ali, mchungaji ako kwa ofisi ama kuko na msaidizi wake kwa ofisi, kama yeye hajafika, ako na ile simu nyingine to the other end. Sasa huyu mwenye ako hapa, wakati anauliza swali ana investigate, si kila information inakuwa recorded, inaenda direct kwa ule kwa sababu ya muda. Sasa ni kuandika, mama fulani anatoka Bungoma, mahali panaitwa Kanduyi, shida yake ni ndoa, shida yake ni kazi, kwao wamezaliwa watoto 10. Kuna mmoja ako na shida ya kiakili, pengine aliharibiwa na mihadarati, vitu kama hizo, information za mtu. Sasa huyu ni kusema anaambiwa ni kama anaombewa, Na mama, hata vile tunaomba naambia tuombee sana watoto wako. Uko na watoto wangapi? Pastor, mimi niko na watoto 10. From just a innocent heart. Yeye hajui ni information inatafutwa, atapeana ujumbe yake yote in form of that prayer. Na inafanywa very with the shape very intelligent people, young people. Ndio unaona false prophet, they use young women and young men because we are very fast. In fact hata kukua, ndio unaona hata mapepo na mashetani ama cult huwa wanatumia vijana sana. They are very sharp to do things na wakuangi wako very stable to understand who they are. So it is easy for them to be manipulated. So unapata kama saizi kwa our topic, huyo mtu amepeana, tuseme kuna watu kama 10 kwa hiyo laini, wengine wanaendelea kuja na wanaambiwa wakiingia ni haraka haraka, maana umetrainiwa how to gather that information. So unapata mtu yote anaingia huko, information imeshachukuliwa. Now ikifika sasa ni pale kwa kiti mahali wanaenda kukaa, lazima ule aliingia wa kwanza ma information yake imechukuliwa, anapangwa kwa mkono fulani wa kiti ya kwanza, huyu wa pili anafuata, na hakuna kuruka mtu mwingine, maana utaleta confusion now when I come to do prophecy. Maana sasa kama sina CCTV ya kujua mahali umekaa, ninahitaji kujua vile muliingia, wa kwanza, wa pili, wa tatu, na mmefuatana hivyo kwa laini. Kwa hivyo ukinipata niko pale kwa reception, ninasema mdada ameingia, dada, Bwana asifiwe, amen. Na hata kabla sijaongea na wewe, tumewahi onana? Hatujawahi onana. Nishaiongea na wewe kitu chochote? Hapana. Natajiwa jina Agnes. Agnes ni nani? Pastor ni mimi. Agnes Akinyi, Akinyi. Nasikia natajiwa Akinyi. Akinyi ni nani? Pastor ni mimi. Hata yeye anashangaa. Pastor amenijua aje? Maana unajua ni nini ina happen. Wakati information yake ilichukuliwa asubuhi, ikifika sasa masaa ya jioni saa 7 hapo nakuja kufanya unabii, yeye ashasahau alipeana information zake. Most of the people, that's how their brain works. Maana kitu ya kwanza amekuja akiamini leo ako na intention, leo anakutana na Mungu kwa hiyo kanisa. Ana ombi yake, hiyo ndio imemleta. Sasa baadaye ndiye akuja ajuange information yake ilitumika, not unless Mungu atume sasa watu kama sisi tumekuwa indoors. Sasa tukianza kufumbua vitu kama hii ndiye anaanza kuona, na by the way nishaienda nikaona vitu kama hivyo. Na sasa nitamwambia hivyo. Kitu cha kwanza ndio nimwambia hata kuna mtoto wenyu wa mwisho. Huyu mtoto tuombe sana, na tusipoomba huyu mtoto atakufa. Maana kitu ya kwanza naona amegongwa na pikipiki wakati fulani, hizo information alipeana.